Mtu ambaye atasema usiogope. Na Mungu amesema tusiogope. Sisi tukiwa majasiri tutaokoa wengine kupitia huyu Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Agizo kubwa ambalo Yoshua alipewa, aliambiwa uwe hodari na moyo wa ushujaa. Ni kweli ni mwaminifu kutoa sadaka, ni mwaminifu kuimba kwaya, ni mwaminifu kabisa, lakini kuna udhaifu ndani yako. Anamwambia Yoshua waziwazi, usiogope. Mipango yoyote unayotarajia kuifikia, malengo yoyote, nataka nikwambie ukweli, hautayapata kirahisi, hautatimiza ndoto zako kirahisi. Zipo kwenye kinyang'anyiro na watu wafanyao hila kwenye maisha yako. Kila ukiamka, omba kwa ajili ya kazi yako, mwambie Mungu niwezeshe, maana wengine wanaitafuta hiyo hata kwa kuhonga pesa kwa waganga wakuue upotee kwa sababu ya hila. Lakini mwanaume Eliya akasema, sikilizeni, wekeni sadaka zenu, muiteni huyo Mungu mnayesema. Wekeni sadaka zenu, iteni hiyo mizimu, yaiteni hayo majini ambayo mnasema yanaweza. Hakuna Mungu aliyeitika, hakuna kelele iliyosikika, palikaa tototo kimya, Mungu hakujibu. Eliya akasema, sasa sikilizeni, kwangu mliweka kuni chache tu, ongezeni mizigo ya kuni hapo, halafu maji msimwage tu yakatawanyika, chimbeni shimo kubwa, mwaga mapipa na mapipa na mapipa, wekeni mafiga. Waliweka mafiga zaidi ya matano kama saba. Eliya akasema hivi, Mungu nisikie, ili wajue kwamba wewe ni Mungu, wafanyie ishara ya kuteketeza madhabahu.